Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuandika hapa ishu kubwa sana kuhusiana na Aziz Ki na Hamisa Mobetto, ambako Juma Lokole bwana ameweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram video ya Hamisa Mobetto ambayo bwana Hamisa kaposti kutokea Pemba, na Juma Lokole bwana akaja hapa akaandika ujumbe ambapo anasema kwamba shemeji yetu Aziz Ki anaenda kujiunga na klabu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Anasema Aziz Ki atakuwa sehemu ya kikosi cha Wydad kitakacho wakilisha Afrika kwenye michuano ya klabu bingwa duniani wiki ijayo. Mashabiki wa Yanga, leo ndo siku ya mwisho kumuona Aziz Ki akiwa uwanjani. Anaondoka na mke wake Mobetto. Kuanzia sasa Mobetto atakuwa anaishi Uarabuni. Kazi ipo. Narudia, shemeji Aziz Ki anaenda kujiunga na klabu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Aziz Ki atakuwa sehemu ya kikosi cha Wydad kitakachowakilisha Afrika kwenye michuano ya klabu bingwa duniani wiki ijayo. Mashabiki wa Yanga, leo ndo siku ya mwisho kumuona Aziz Ki akiwa uwanjani na anaondoka na mke wake Mobetto. Kuanzia sasa Mobetto atakuwa anaishi Uarabuni. Kazi ipo. So huyo ni Juma Lokole ameweza bwana kuandika huo ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba soon Hamisa Mobetto na Aziz Ki wanasepa, wanaondoka. Unaona bwana, wanaondoka Tanzania na wanahamia zao Uarabuni. Yakaja akasema kwamba ulivyotoa taarifa kamili utadhani umeulizwa. Yakaja akasema kwamba waende tu jamani, tunashukuru kwa mafanikio aliyotupa. Ni nini leo anatuchezea uwanjani jamani, aende tu. Yakaja akasema kwamba ukishindwa kupambana naye basi ungana naye, ndio wewe Juma Lokole na kwa Mobetto. Mungu fundi mamae. Yakaja akasema mwacha aende kiroho safi. Yakasema kwamba alhamdulillah, kwa sababu kwamba na Mungu awatangulie katika safari yao, inshallah ikawe heri, mimi nawaombea mema zaidi. Juma, unatamani ungelikuwa Hamisa Mobetto, wewe ndo uende Morocco. Yakaja akasema kwamba atatuchamba kwa Kiarabu hadi tukome, na maji yake anamwachia nani sijui. Maadui zako wakikushindwa wanalazimisha kuungana na wewe, hakuna namna. Yakaja akasema kwamba ndio umuheshimu Hamisa, maana ulimchamba sana wewe.